Sauti inayokuita, isikie sauti inayokubembeleza. Sikia sauti, uamue uje. Nyamaza usilie tena, vumilia, amka anza upya, ndoto zitimize. Nyamaza usilie tena, vumilia, amka anza upya, ndoto zitimize. Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini ndugu yangu? Mwamini Mungu yupo. Mwamini Mungu yupo. Mwamini Mungu yupo. Yeah, mama yangu we, mama, mama ya, kwa nini una hofu? Jiamini kwanza. Mwanzo wa kushindwa ni kujidharau, mwanzo wa mafanikio ni kujiamini, mwanzo wa kushindwa ni kujidharau, na mwanzo wa mafanikio ni kujiamini. Nashangaa sana kuona wengi wanarudi nyuma, nashangaa sana wengi wanakata tamaa, wamesahau Mungu yupo, wamesahau Rafa yupo, mtetezi Mungu yupo. Mwanzo wa kushindwa ni kujidharau. Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini ndugu yangu? Mwamini Mungu yupo. Mwamini Mungu yupo. Mwamini Mungu yupo. We mama yangu we, isikilizeni niwaambie, tega sikio mama ya biashara ya nyanya unayoifanya ni kubwa sana mama. Biashara ya mama ntilie ni kubwa sana, ni kubwa sana mama, ni kubwa sana. Acha kuidharau mama, amini moyoni mwako utafanikiwa, kwamba utafanikiwa, utafanikiwa. Anza kwanza mwenyewe ujiamini mama, halafu mtangulize Mungu we. Hata kama wewe ni mama mjane, jiamini, na watoto nyumbani wanakutegemea wewe. Hata kama magonjwa yamekuandama kila siku kwa waganga na bado hujapona, umefukuzwa kazi, unataka kukimbia familia, kila unalofanya kwako bado halijafanikiwa. Ndugu yangu, Usizani umerogwa. Haleluya. Chanzo ni wewe ndugu yangu, chanzo ni wewe, chanzo ni wewe mama we. Hofu yako, hofu iliyo ndani yako, hofu yako imezuia mafanikio yako mama we. Hofu iliyo ndani yako imezuia mibaraka yako. Jiamini, umwamini Mungu, mwamini Mungu muweza wa yote, mwamini Mungu, mtafutaji hachoki. Ondoa hofu ya nini ndugu yangu, hofu ya nini ndugu yangu, hofu ya nini ndugu yangu? Mwamini Mungu yupo, mwamini Mungu yupo, mwamini Mungu yupo. Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini ndugu yangu? Mwamini Mungu yupo, mwamini Mungu yupo, mwamini Mungu yupo. Na kuachia jambo jingine, jambo la mwisho ndugu yangu we, na kuachia usia wa mwisho we. Ukitaka kuwa na mafanikio, jifunze kwa waliofanikiwa, jifunze kwa waliokutangulia. Huwezi kujifunza kwa waliofanana na wewe. Jifunze kwa waliokutangulia. Mafanikio yanatokana na wewe. Asubuhi unapokucha, muombe Mungu, mueleze shida zako. Mafanikio yanatoka kwa Mungu. Jenga imani ndani ya utafanikiwa. Mwanzo wa kushindwa ni kujidharau. Mwanzo wa mafanikio, mwanzo wa mafanikio ni kujiamini. Yeah. Nyamaza usilie, tena vumilia, amka za upya, ndoto zitimize. Nyamaza usilie, tena vumilia, amka za
Baba narudi. Yesu sasa. Ee Jehova. Narudi kwako. Narudi kwako. Baba nitakase. Jehova sasa.
Watu linaweza kubadilisha historia ya mtu, haijalishi amefanya nini, haijalishi alitoka kwenye ukoo gani. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante Mungu unayetenda.
Njoo ndugu yangu, njoo, njoo ndugu yangu, njoo, njoo ndugu yangu, njoo. Unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, njoo. Unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, njoo. Unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, njoo. Isikie sauti inayokuita, isikie sauti inayokubembeleza. Sikia sauti uamue uje, siku imekaribia ya kiyama kutimia. Watu wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Sikia sauti inaita kwa huruma, na mlango haujafungwa, neema ipo. Na mlango hujafungwa, neema ipo. Usifanye moyo mgumu, sauti inasikika, ni sauti ya mkombozi inayokuita. Amua sasa hivi, uamue uje kwake, chukua uamuzi, yeye anakungojea. Usifanye moyo mgumu, sauti zisibishane na sauti nyingine isemayo moyoni mwako, hiyo itokayo kuzimu haifai, usisikilize. Chukua hatua sasa, njoo inakuita, acha kusitasita, mlango uko wazi. Njoo, njoo ndugu yangu, njoo, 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 unaitwa ndugu yangu, njoo, usifanye moyo kuwa mgumu ndugu yangu, njoo. Yesu anakuita na Mungu ndugu, mama yangu, ndugu yangu, njoo, sikia sauti unaitwa na Mungu ndugu, ndugu, ndugu yangu, njoo, sema iko wazi, unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, njoo, moyo mgumu. Kumbuka kipindi kile cha Lutu waliangamizwa. Kumbuka kipindi kile cha Sodoma waliangamia. Walihubiriwa wache maovu, wakazidi kuendelea. Walihubiriwa wache maovu, wakazidi kuendelea. Walionywa miaka mingi, lakini waliwazihaki wale wajumbe waliotumwa kuja kuwaonya.
Walihubiriwa miaka mingi wache uovu wao, lakini walipuuzia, wakawadhihaki wajumbe wake. Mungu alichukia, kawaangamiza wote. Njoo, haleluya, njoo, anakuita, njoo, ndugu yangu, njoo, acha uovu, njoo, umpokee ndugu yangu, njoo, neema ipo, unaitwa na Mungu ndugu, unaitwa yangu, njoo, mama, unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, ndugu yangu, njoo, neema ipo, unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, njoo, usifanye moyo njoo, haleluya, njoo, anakuita, njoo, ndugu yangu, njoo, acha uovu, njoo, umpokee ndugu yangu, njoo, neema ipo, unaitwa na Mungu ndugu, unaitwa yangu, njoo, mama, unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, ndugu yangu, njoo, neema ipo, unaitwa na Mungu ndugu, ndugu yangu, njoo, usifanye moyo. Injili inahubiriwa, watu wamekata. Injili inahubiriwa, watu wamekata. Wanawadhihaki watumishi, wanawaona hawana akili. Wanawadhihaki watumishi, wanawaona ni washamba. Chukua hatua, moyo wako usisite site, usifanye moyo wako kama wa Farao. Moyo wa Farao ulikuwa ni mgumu kwa mapigo 10, matokeo yake kangamia kwenye maji na jeshi lake. Acha kusita sita, Mungu anakuita, mlango wa rehema bado uko wazi. Chukua hatua, usiangalie familia, mumeo atasema nini au mkeo atasema nini. Chukua hatua, chukua hatua, usifanye moyo mgumu, anakusubiri Mwokozi. Neema yake iko wazi kabla hukumu haijafika.